Ah, ni matatizo ya kimchezo, lakini naona kama tumeingia tumeshinda.
ANKO Nzala, tukitazama mmetoka kushinda tu, kwa nini senior timu hamshindi? Mashabiki mnashinda ama tuwape senior timu sasa?
Ndio maana tumeamua tuingie uwanjani wenyewe tuchukue kombe letu.
Ina maana senior timu tukiwa hapa sasa hivi itakuwa uhakika.
Atukabidhiwe tu hiyo timu. Natumai hii timu ikifanya tu mazoezi vizuri. Naona mbali sana.
Benchi la ufundi mmekuwaje? Mbona kama limekuwa tishio sana nje na uwanja?
Kwa nini? Kwa namna gani sielewa.
Mmewafunga watu wameahirisha mpira kabisa.
Lazima akimbie, lazima akimbie moto ule maana kumbe wachezaji wetu wanapata shida. Kwa hiyo ndio maana wamekimbia. Wangeuliza wachezaji wao watumia nguvu gani mpaka kutufunga. Na sio kuja kichwa kichwa.
Kwa hiyo nyinyi mlitumia nguvu gani?
Ni mazoezi sana, kuheshimu mchezo, na kuelewa kwamba tunataka kombe.
Mmefurahia sasa yale machungu ya wanasimba yameenda kuwa kingoni au bado?
Tumefurahia sana kwa sababu tukiona mtani na yeye kwa mara ya kwanza tunamuona anateseka, tunafurahi sana.
Mnavyotesekaga na wauma sana.
Siku zote ukipata matokeo mabaya lazima ikuume. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kumuona mtani kwa hali ile.
Labda tutarajie kwamba hichi kitaendelea kuwepo ama ni leo tu?
Mimi nasema kwamba kitaka tena mashabiki tuingie uwanjani wata enjoy sana.
Yaani kitaka irudiwe mpo?
Tupo.
Eh?
Tupo.
Asante sana.
Kuna otherwise Kiingereza pia najua. Hamna mtu Kuna mtu mwingine anajua Kiingereza koje?
Ah, bwana unajua Kiingereza? Mimi nataka nikoje?
Ah, niko na player wangu. Ah, player. Wacha huyo nikadhani ya ua.
Ah, acha bwana. Bwana, kila la heri mwanangu.
Bwana, ile goli bwana. Watu wanajiuliza ile goli la vipi wale?
Vitabu vitanikumbuka vizazi na vizazi.
Yaani, kwa sasa tunataka tumnyang'anye mic tumpe wa.
Ah! Bwana Nzala ngoja. Vizazi na vizazi. Mimi ndio mwandishi wa habari wa kwanza kuifunga Yanga. All the best.